Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu? Taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, kiukweli hizi taarifa zinasikitisha sana. Hizi ni taarifa ambazo zimetokea huko Chuo Kikuu cha UDOM Dodoma, ambapo taarifa hizi zinamuhusu mwalimu ambaye amefahamika kwa jina la Petro Bazili. Mwalimu huyu alikuwa akiwanyanyasa hasa watoto wa kike wa chuo cha UDOM, na alikuwa akiwanyanyasa kwa muda mrefu. Alipokuwa akikutaka kimapenzi, kama wewe ni binti akikutaka kimapenzi ukakataa, anategeshea kwenye mtihani, anakupa sapu. Hivyo wanafunzi wakaamua wamfanyie triki ili mradi akamatwe. Wakajipanga wenyewe, wakamweka mdada mmoja akakubali, wakawa wanawasiliana na huyo mdada alikuwa yani amemkubalia tu ili mradi akamatwe. Alivyomkubalia ndo mwalimu akajipanga naye, unakuja magetoni, nakuja na mwalimu akajipanga, akaja huko getoni kwa huyo binti. Alivyofika, lakini hapo mdada alikuwa anawasiliana na wanachuo wenzake. Anafika tu hivi, anafika na gari lake, ni kama unavyoona hapo hivi kwenye picha. Alivyofika akaingia ndani. Alivyoingia ndani alikuwa kashavua, huyo mwalimu kashavua, amevaa zake boxer nini kama kawaida yake, amejilaza kitandani na huyo binti. Anafika tu hivi na wanachuo wengine wanaingia ndani. Kumbe wanachuo wote walikuwa nje wamemtegeshea mwalimu akishaingia ili akamatwe vizuri.
Aida.
Basi alivyoingia bwana,
Sio.
ni kwamba wakaanza kulalamika, wote wakaingia.
Tabia zako ndio maana ulitupa sapu, si haki. Ndiyo, sio haki kabisa hii. Kweli je, wewe ni wa kutufanyia hivi? Eti tunasema huyu mwalimu ana tabia mbaya, kila siku upo kumtetea. Ona.
Da, bwana, ndo kama hivyo wadada ambavyo walikuwa wanalalamika. Wamejaribu wakaunda triki, hatimaye mwalimu akaingia kwenye mtego, na huyo mdada ambaye alikuwepo naye kitandani ni miongoni mwa wadada ambao wamewahi kuwapa sapu pale chuoni. Kwa hivyo uongozi ukaamua uingilie kati kusema kuhakikisha kwamba je, hizo sapu ambazo alikuwa anawapa ni za ukweli? Kama sio za ukweli, basi wataangalia namna ambavyo watakavyowafeva wanafunzi hao. Na hii tabia imekuwa ikijitokeza baadhi ya vyuo, japo huwa hawasemi. Lakini leo UDOM imekuwa ni mfano kwa kutoa taarifa hizi. Hivyo serikali inapaswa iingilie kati kuweka sheria thabiti ili kuwalinda watoto wa kike wa vyuo vikuu au vyuo vya kati.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.